Yes bana, leo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club waliamua kutesti mitambo. Ni mechi ya kwanza kabisa ya kirafiki tokea waende nchini Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa Simba Sports Club ameweza kucheza mechi yake ya kwanza kabisa ya kirafiki dhidi ya klabu ya Zira FC, mchezo ambao ulikuwa ni mzuri kwelikweli, huku wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakimaliza mchezo huo kwa kutoka sare ya goli 1-1. Hakika Simba wanaendelea kujiimarisha vizuri kwelikweli pale nchini Uturuki ambako wameweka kambi yao rasmi kabisa msimu huu. Sasa tunaambiwa ya kwamba mechi ilikuwa ni nzuri na mechi ilikuwa ya kuvutia kwelikweli, huku wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiweza kupata goli pekee, goli bora kabisa kutokea kwa Kibu Dennis Prosper, kipenzi cha kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, coach Robertinho Oliveira. Basi Kibu ameweza kuwapatia sare wekundu wa Msimbazi Simba na mchezo huo kuweza kumalizika kwa goli 1-1. Hakika Simba wameweza kucheza vizuri kwelikweli kwenye mchezo huo na kuweza kupata sare, na huu unaweza ukawa ni mwanzo mzuri kwelikweli kwa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kutoka sare kwenye mchezo huo, na nadhani kocha Robertinho ameweza kuona namna gani anaweza kupanga kikosi cha kwanza baada ya kucheza mchezo wa hii siku ya leo wa kirafiki. Tukumbuke ya kwamba kulikuwa kuna maingizo mapya kwenye mchezo wa hii siku ya leo kama vile Essomba Onana ameweza kucheza kwenye mchezo wa hii siku ya leo huku akiwa na performance bora kweli kweli. Pia Fabrice Ngoma aliweza kupata nafasi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuonesha kile alichokuwa nacho. Hakika kocha wa Simba anaendelea kutafuta kikosi cha kwanza na atajua siku zinavyozidi kwenda ni nani anafaa kuwepo kwenye kikosi cha kwanza na ni nani ambaye hafai kuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, Simba hii siku leo wameweza kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Zira FC. Ni moja ya klabu kubwa barani Ulaya ambayo inashiriki ligi kuu ya pale nchini Azerbaijan. Basi ni hayo tu ambayo tumeweza kukuandalia hii siku ya leo. Bana, kama bado huja subscribe channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24.